Waislamu duniani kote wanaadhimisha uzawa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangu kuzaliwa kwake, makuzi yake, maisha yake, kupewa kwake utume na mambo mbalimbali aliyoyafundisha katika kipindi chote cha maisha yake na uhai wake wote. Na yeye ni taa yenye kuzagaza na ni kiigo kizuri chema kwa walimwengu wote. Nachukua nafasi hii ya thamani na ya kipekee kuwahusia na kuwaelekeza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti mbalimbali, waalimu wa madrasa na makhatibu wote, mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na viongozi wa jumuiya mbalimbali, watu wa mawaidha katika vyombo mbalimbali na katika hadhara mbalimbali, watumie nafasi hii kuwaelekeza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla masuala yafuatayo. Jambo la kwanza, malezi bora kwa watoto na familia ili kupata umma, yani taifa lililokuwa bora lenye maadili, heshima na maendeleo. Lakini jambo la pili, kujenga na kuimarisha amani na utuvu, masikilizano na upendo. Jambo la tatu, kuwaelekeza waumini bali Watanzania wote kwa ujumla katika mambo ambayo yana maslaha na watu na taifa kwa ujumla. Jambo la nne, kuwahimiza waumini na kuwapa elimu juu ya swala la sensa na kwamba sensa inakubalika katika Uislamu, haina ubaya. Watumie mikusanyiko ya kidini, watumie hafalati mbalimbali na hadhara mbalimbali misikitini na vioni na mahala mbalimbali katika kuwahutubia na kuwaelimisha waumini na umma kwa ujumla. Na kwa kuwa kulinda afya katika Uislamu ni wajibu, sio swala la khiari, kama wasemavyo wanawazuoni katika ilmu ya dini kwamba hifdhu siha wajibun, yani kuilinda afya ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Kila muumini lazima aelewe anatakiwa katika sheria ya Uislamu ailinde afya yake. Kuiachia afya yake izoroteke na ajidhuru kutokana na kutoipatiliza afya yake, anakuwa anafanya makosa kisheria. Kwa hiyo mashekhe hawa wayatumie majukwaa, hadhara, hafalati na kila fursa watakayokuwa nayo kuwahimiza Waislamu kujikinga na maambukizi ya korona kwa kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya na kuwahimiza pia juu ya swala zima la chanjo ili wachanje, kwani kujikinga ni bora na hakuna ubaya katika kuchanja, kwani ni moja ya tiba nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, tadawa ibadallah fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa, yani jifanyeni dawa enyi waja wa Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa wote ila amewekea na dawa yake pia. Ameijua aliyoijua, kama inavyosema kipande cha mwisho, alimahu man alima wa jahilahu man jahila, yani ametokea kuijua aliyeijua na wasioijua ndio hawakuijua. Yani wataalamu wanakuwa wapo na kuna wengine sio wataalamu. Kwa hiyo wale walioijua wakishaieleza dawa ipo na inaweza ikatumika, basi ni vizuri kufuata maelekezo yao na kuitumia dawa hiyo kwa ajili ya kuijenga afya. Na lazima tuelewe kwamba magonjwa haya ni katika maadui wakubwa wa afya ya binadamu, na Mtume ametuasa sana na kutahadharisha kuwa mtu usitamani kabisa kukutana na adui yako, na ikitokea umekutana naye basi muombe Mwenyezi Mungu uzima, akupe afya na akuepushe na yule adui yako. Na korona ni adui mkubwa sana, kama inavyojulikana, ni adui wa ulimwengu mzima. Nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya juhudi yeye na wasaidizi wake kwa kutafuta ufumbuzi wa janga hili la ugonjwa wa korona kwa kuleta chanjo kwa wananchi wa Tanzania, na kuwa chanjo hiyo ni bure. Hii inaonyesha huruma ya kiasi gani na upendo wa namna gani na ulio mkubwa kiasi gani alionao mama yetu huyu kwa Watanzania.